Mazoea huleta dharau, yaache. Mwandishi wa makala hii ni Mwalimu Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Mazoea yana tabu. Mazoea huleta dharau. Mtu akikuzoea anakushiba halafu anakudharau. Anakukinai. Mazoea huzaa upofu. Mazoea huleta kiburi. Dawa ni kuacha mazoea na kuwa mpya katika kila kitu kila wakati. Jitahidi kuwa mpya katika kazi, mpya katika mapenzi, mpya katika maongezi yako, mpya katika kufunga na kuomba, mpya katika mapato na matumizi, mpya katika mpangilio wa chumba chako, mpya katika kulala na kuamka, mpya katika kuvaa, mpya katika kutabasamu na kukasirika, mpya katika kuseti nywele zako na mpya katika kutembea. Jitahidi kuwa mpya ili asikuzoee ukamzoea. Akikuzoea atakudharau. Atakuona kama ugali wa muhogo mbele ya mtu aliyeshiba. Ndo yale yale mkeo anakuita we na wakati zamani alikuita bebi. We panyabuku umevisha chakula. Leo bebi unaitwa panyabuku kwa sababu ya mazoea. Hapa nazungumzia sanaa ya ubunifu. Pale unaposhindwa kuwa mbunifu katika ndoa, mumeo atakwenda kuutafuta ubunifu nje ya ndoa. Tena atautafuta kwa gharama kubwa na fadhila ya magonjwa. Halafu ili akuonyeshe alivyokukinai kama ugali wa matembele. Atatembea na dada wa kazi na rafiki zako wote. Halafu wakikwambia mumeo anatoka na shosti zako, unasema muache tu ahangaike kwamba nyama ni ile ile, tofauti ni mabucha. Hivi unataka uniambie mchemsho ni sawa na nyama choma tena yenye limao na kapilipili kwa mbali? Unakula kana kuwasha we. Kama unadhani vinafanana, we endelea kupika mchemsho kila siku. Na wakati siku hizi kuna hadi nyama ya kusukuma. Kwanza unaijua nyama ya kusukuma? Utaijulia wapi na wakati umechagua kuishi maisha ya zilipendwa, ukidhani ndoa gwaride nyuma geuka, mguu pande mguu sawa. Nasema hivi, pale utakaposhindwa kuonesha ubunifu katika ndoa, atakwenda kutafuta ubunifu nje ya ndoa ili ukimkamata umnyonge na wewe unyongwe. Unadhani siku ukigundua unalea watoto wa mlinzi wenu aliyekushinda, unadhani utatoka salama? Labda uwe chizi, maana kwa chizi jana na leo vinafanana. Lakini kama kichwa kinafanya kazi vizuri, tegemea mambo mawili: kujiua au kuua. Acha mazoea brother, uepuke kuchangia maji ya kisima ulichochimba na punda wa Bwana Yesu. Punda wa Bwana Yesu naye alizingua. Wakati kambeba Yesu wanakwenda zao Yerusalemu, njiani alitandikiwa nguo. Akapita juu yake huku watu wakilaki kwa shangwe na vigelegele. Acha punda ajisifu sana. Hakujua ni kwa sababu alimbeba Bwana Yesu. Siku moja akaamua kwenda Yerusalemu peke yake. Akashangaa njiani hakuna mtu wala barabara haikutandikwa. Akajiuliza, mbona leo hawanishangilii kama mwanzo? Akajaribu kuingia hekaluni, akapokelewa kwa viboko. Punda alikwenda hekaluni kwa mazoea. Punda angeacha mazoea asingechapwa viboko. Acha mazoea brother, usichapwe viboko bure kama punda. Hata mama ntilie akiacha mazoea atafungua hoteli. Mazoea ndo huwafanya waanzie chini na kubaki huko huko chini hawakui. Shida sio mtaji pekee. Shida ni kufanya biashara kwa mazoea. Kwani ni lazima kila mama ntilie awe mchafu? Imagine, anakupa kikombe chenye chai ya rangi lakini kinanuka maziwa ya juzi. Mama ntilie anahudumia chakula. Katoto kake kanalia pembeni, pua zimejaa kamasi zilizochanganyikana na machozi, huku kakilamba kwa ulimi kanapo break kulia.
Kanatia kinyaa hadi inzi wanakaogopa. Halafu mama anakafuta kamasi kwa mikono. Kisha anashika bakuli anakupakulia wali mchuzi kwenye sahani jeupe, lakini limebadilika rangi kwa sababu ya uchafu. Linafanana na rangi ya kijivu. Yaani tunakula kwa mamantilie basi tu. Mazingira ya mamantilie yanafanana kote nchini. Wanaishi kwa kuigana. Katika mazingira ya namna hii unatokaje? Ndo yale yale unaagiza chai na chapati, anakuletea chai na chapati mbili. Anajuaje kama unataka chapati mbili? Hayo ni mazoea yatakufanya upishane na fursa, hasa kama mlaji anataka zaidi. Kuacha mazoea ni pamoja na kuuliza. Usiandae majibu kabla ya swali, wewe sio mchawi. Ukiona umefanya kazi miaka mingi bila kupanda cheo, usiende kwa waganga watakulia pesa zako bure. Angalia utendaji wako kama ni wa kimazoea. Tangu uajiriwe huonyeshi ubunifu wowote kazini. Zaidi ya kutaniana na kila mtu hadi bosi wako ukidhani sifa. Unaitwa mtani na wakati tunakujua wewe ni Kalimanzila. Sasa sikiliza. Ukitaka kujua bosi hazoeleki, ulizia wanaoingia kwenye vikao vya maamuzi wa kuibia siri. Jinsi bosi wako anavyokuua. Jina lako likifika mezani kwake upande cheo. Bosi anasema, huyu bwana ni mtu mzuri, tatizo ana mizaa mingi. Hafai, atatuharibia ofisi, kata jina lake. Halafu mkikutana mtaani na bosi wako unamtambulisha kwa walevi wenzako ati bosi wako ni zungu, hana shida. Ati ni mtu wako kinyama. Eti mtu wako na wakati ndo anakutafuna. Acha mazoea bro, upande cheo. Huoni aibu watoto wa juzi wanakuja na kukupita? Kwani wewe ni afisa mapokezi? Hata nyie madereva na makonda wa daladala, mabasi na malori. Mkiacha mazoea mtanunua magari yenu. Kwani unapokuwa na ruti ndefu ni lazima uwe unaacha kuku kila unapolala. Hao kuku unajua kwa miaka yote uliofanya kazi ungekuwa na roli lako. Najua utaniuliza wewe ambaye huache kuku umenunua maroli mangapi? Kuuliza swali kama hilo ni matumizi mabaya ya akili na kunikosea adabu. Wengine sisi tumeletwa duniani kama madaraja. Kazi yetu ni kuhakikisha mnavuka salama. Kwani ulishaona daraja linavuka na gari? Mafundisho mazuri ya ndoa hutolewa na mapadre wasioishi kwenye ndoa. Hata aliyemfundisha Rais Samia hakuwa rais na hata kuja kuwa rais. Kwa hivyo wewe konda, acha kufanya kazi kwa mazoea. Kwani kama makonda wenzako hawafui sare zao za kazi, ni lazima na wewe usifue. Kwani ukifua utapungukiwa na nini? Kwanza ndo utavutia wateja. Maana hakuna mteja anayependa uchafu. Uchafu ni mazoea. Sasa wewe jiachie kama mafundi wa gereji bubu, sijui wanaoga saa ngapi. Haya, na nyie mnaofungua biashara kwa mazoea ya kula bata unategemea nini? Halafu hela yenyewe ya mkopo. Hapa lazima matokeo yake ya kushangaze. Maajabu ya kwanza, lazima urudi kanisani kumlilia Mungu. Biashara ni kuinyima roho na sio kuipa roho kitu inapenda. Ulikuwa unakula ugali vizuri tu. Kufungua biashara kwa mkopo unaanza kugugo madhara ya kula ugali. Hapo utashindwa kulipa mkopo na kuanza kuongea hovyo kuhusu watu wa mikopo na mikopo kwa ujumla. Nenda kwa aliyekuuzia viatu vya mtumba mwaka jana uone kama bado yupo. Biashara alishaifunga kitambo. Pengine sasa analima bangi. Shida ya watu wengi, tunaanza biashara kwa kushindwa. Halafu tunasema kuna mkono wa jirani kisa tu akipita na kuangalia vibaya. Jamani watu wengine ni wivu tu, lakini hawana uwezo wa kuroga. Tatizo la mazoea humpora mtu haki yake ya kuhoji kabla ya kutenda. Unabaki kuishi kama panya wa kunusa mabomu. Ukiona mtu amefanikiwa, unashindwa kujiuliza kwa nini kafanikiwa, badala yake akili inakupa majibu mepesi tu kwamba Mo wa Simba ni tajiri kwa sababu alizikuta. Juhudi utakayofanya ni kwenda kukopa kwa Mo ili ushindwe kulipa akutangaza umtukane. Ni kweli amezikuta, lakini hakuishi nazo kwa mazoea, ndo maana katoboa. Ingekuwa kila anayeachiwa utajiri anakuwa tajiri, basi watoto wa Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga wangetikisa dunia. Lakini hawasikiki ng'o, pengine wanaganga njaa kwa sababu waliendeleza mazoea ya kula bata kwa mali za baba yao. Walikosa ubunifu na akili ya kuendeleza utajiri wa mzee wao. Bro, kama kulima unalima sana, lakini maisha yako yanatia huruma. Shida ni kufanya kilimo cha mazoea. Kila msimu mahindi na wewe, wewe na mahindi, hata kama hayakulipi. Unatakiwa kutoka nje ya box, vinginevyo utawaua watoto wako kwa ugali. Tuachane na mazoea ya kudhani kila tatizo ni msumari kwa kuwa una nyundo mkononi. Mazoea yatakudanganya ufikiri kila aliyevaa suti ana pesa, kumbe wengine ni wasabato. Mazoea si mazuri sana, maana hukimbilia kichwani. Unakuwa kipofu kabisa. Huwezi kuziona changamoto katika uhalisia wake kama wale vipofu sita. Vipofu sita waliambiwa waeleze picha ya tembo baada ya kuwa wamemgusa. Aliyegusa mkonga alisema tembo ni joka kubwa. Aliyeshika mkia akasema tembo ni kamba kubwa. Na aliyeshika miguu akasema tembo ni mti mkubwa. Hakuna aliyeweza kumwelezea tembo kwa ufasaha. Vivyo hivyo katika maisha huwezi kutatua tatizo bila kulijua kwa ukamilifu wake. Ili ulijue, acha kukariri. Kutokana na kufanya kila kitu kwa mazoea, jamii imejaa madaktari wa vuruga afya, wanasheria wa vuruga haki, wanasiasa wa vuruga demokrasia, walimu wa vuruga elimu, watumishi wa Mungu wa vuruga upendo, wachumi wa vuruga uchumi, askari wavuruga amani, wazazi wanaozalisha wasiokuwa na adabu, madereva wasababisha ajali, na wakulima wavuruga kilimo. Yaani tumekosa ubunifu. Ubunifu ndo urithi pekee aliotuachia Mungu baada ya uumbaji. Uumbaji wa Mungu unaendelea, haukusimama. Alitukabidhi sisi tuuendeleze. Kila mtu alipewa talanta yake ili akafanye kazi ya uumbaji. Wengine walipewa kazi ya ualimu na ufundishaji kama Denis Mpagaze. Huo ndo uumbaji wetu. Wengine walipewa kazi ya kuumba magari, ndege, majumba, mapishi, kompyuta, radio, madawa na vitu vyote unavyoviona. Kuna watu kazi yao ni kushangaa na kuduaa vinavyoumbwa na wenzao. Tunafanana na Mungu kwa kuendeleza kazi yake ya uumbaji. Kuumba sio lazima umuumbe binadamu. Hata ukifungua biashara, huo ni uumbaji. Alexandra Koira anakwambia binadamu ameshaifuzu kutoka katika maisha ya utazamaji na kuwa mtendaji. Badili fikra zako, acha mazoea. Imeandikwa na Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.